Sometime in the near future, wakati fulani hivi katika maisha baadaye, mambo yanakuwaje? Basi katika dunia yetu sayansi ni kila siku inakuwa. Mwanzo TV tulikuwa hatuna katika maisha yetu. Zamani watu walikuwa wanatumia mapanga kupambana, sasa hivi wanatumia mabomu, bunduki. Simu za mkononi zilikuwa hakuna, sasa simu za mkononi zipo. Sasa upande wa pili tunapata kuona watu wanawaangalia hawa kupitia kompyuta. Bwana anajaribu kuangalia hapa, na mwisho wa pili akafungua subject 20, anamtazama pia na huyu mdada wanamuita subject. Subject ni kama kitu ambacho unapaswa kukishughulikia katika daftari, yani somo maalum ama ni jambo ambalo mnapasa kulishughulikia. Kwa hiyo huyu binti amewekwa kwenye subject kwamba huenda alikuwa yupo katika jambo muhimu la kwao, kwa hiyo yupo katika mpangilio wao. Sasa binti amewekwa hapa akiwa anachezea panga na jamaa wako na vishuka vya maana kweli kweli, alafu ana asili za Kichina. Binti anaweka kweli kweli, sio mchezo, anapambana haswa. E bwana, picha yetu inahusiana na masuala endelevu ya sayansi katika swala zima kabisa la kijeshi na jeshini. Kama nilivyokuambia mwanzo, sayansi ni kubwa sana. Kiufafanuzi, nchi ya Marekani ndiyo inaongoza kijeshi, inaongoza kijeshi kwa sababu sayansi yao kijeshi ni kubwa mno. Warusi wao wana silaha nzito, yale mabomu mazito, sio mchezo, wako nayo wao. Wakisema kwamba wasambaratishe dunia, wanaweza wakaisambaratisha dunia. Bwana, kitu nguvu hapa hii tunakuja nayo mwanzo mwisho kukuletea burudani za ukweli. Mimi niite DJ Mark, niite Jimashine. Napatikana pale pale Kariakoo, Mitali Kome na Agri, kama kawa, kama Taus, kama kawaida. Tuko sambamba, Tunaendelea kuwakilisha vyema sana. Barabarani kwa sasa kuna gari moja limeandikwa Satoshi Telefair. Sasa hapa analetwa mtu ambaye hawezi kutembea, yupo kwenye wheelchair kipindi chote na anasogezwa katika hii hospitali. Hii ni hospitali ya kisasa kabisa, ni hospitali ambayo ipo nje kidogo ya mji katika sehemu moja hivi, na hii ni hospitali ya kijeshi. Wanamkaribisha huyu bwana kwa sababu ujio wake hapa hospitalini unafahamika. Anaitwa Matthew na hayo ndio maisha yake. Aliwahi kuwa mwanajeshi na mwisho wa siku aliwahi kuacha kazi na aliwahi kufungwa huyu bwana kwa sababu ya makosa fulani hivi ambayo ameweza kufanyika. Lakini kwa sasa amekuwa ni kilema baada ya kutokea tatizo kunako gereza. Sasa hivi ameweza kuumia mfupa wa mgongo, wanaita spinal cord. Sasa huu mfupa wa mgongo bwana ukivunjika sehemu yote kuanzia kiunoni, basi miguu itakuwa haiwezi kufanya kazi. Kila itakapokwenda kuvunjika mfupa mmoja kuelekea juu, basi hizo sehemu inakuwa ngumu sana kufanya kazi. Ikivunjika kwenye shingo, basi kata mboa mpaka mikono haitoweza kufanya kazi. Huyu mwana sasa ana matatizo kidogo ya spinal cord, yani uti wa mgongo, ule mfupa wa uti wa mgongo. Nadhani nikisema hivyo wote mnalifahamu hili. Sasa huyu anaitwa volunteer namba 5601, yani 5601 volunteer. Nikisema volunteer ni mtu ambaye ameamua kujitoa kwa ajili ya kufanya kitu fulani, amejitolea.
16 months, experienced total paralysis of his
Sasa huyu bwana anasomewa kile ambacho sifa zake alizokuwa nazo, kwamba huyu bwana yuko na matatizo kwanza, na aliwahi kufungwa jela na amejitolea kwa ajili ya kufika hapa ili kuweza kufanya kitu.
We are aware of your various altercations.
Sasa ilibidi wampe taarifa Mr. Mills, ama anaweza kumuita Mr. Matthew Mills.
Who are you?
Sasa akawauliza kwanza, nyie kina nani? Mbona mimi sielewi? Mimi nimeamka asubuhi tu nimeambiwa nitoke, naletwa mpaka hapa. Tatizo nini?
You volunteered.
Alisema wewe umejitolea.
Everyone keeps saying, but
Anasema yes, kama nimejitolea sana nataka nijue nimejitolea kwa nini.
Program.
Sasa ilibidi wamueleze kwamba umejitolea hapa kwa sababu tuko na mradi maalum. Sasa akauliza ni mradi gani? Anasema hapa ni biomedical. Nikisema biomedical ni kwamba ni sayansi kubwa sana ya matibabu.
Since procedures
Na hii hapa ipo kwa ajili ya kuweza kutatua matatizo ya kijeshi, na hapa wapo katika sayansi za kijeshi,
rare
doctors?
na wameweza kumwita hapa kwa ajili ya kumsaidia yeye pia.
We were
Sasa kauliza, ina maana nyinyi madaktari? Wakasema yes, sisi ni madaktari kwa ajili ya program maalum.
My wheelchair.
Alisema my wheelchair.
Why you're here.
Alisema ndio sababu ya wewe uwepo hapa.
Because I guard
Akauliza, ina maana nimeletwa hapa kwa sababu nipo katika kiti, si ndio? Kiti cha matairi, wheelchair.
anything.
Are you
Sasa mbona sikuambiwa chochote?
You're not interested.
Aliambiwa kama huwezi kukubali jua hili, basi unaweza ukasema haya, unaenda, lakini ulishakubaliana kwamba uko tayari kujitolea kwa ajili ya majaribio ya kisayansi ili uweze kutembea.
You can make me walk again?
Ina maana mnaweza mkanisababisha nitembee tena?
More than that.
Alisema we can more than that. Tunaweza tukafanya zaidi ya hapo.
Here's who would kill to have the opportunity.
Na tulikuwa tunahitaji watu wa kujitolea, na wewe mwenyewe ukakubali tokea jela, na ndio sababu ya kukuleta hapa. Sasa kama uko tayari, tia saini
We'll guard back to return Mr.
ama urudi jela kule ambako ulikuwa umetoka.
Transport guard.
Basi itabidi wawasiliane na mlinzi atakayeweza kumchukua amrudishe kule. Yule mlinzi aliyemleta hapa, basi wanaanza kumuita. Bwana, jiandae, mtu wako tunakuletea sasa hivi, anarudi jela.
You're right.
Akasema mko sahihi.
I forgot.
Nilisahau bwana, ni kweli niliamua kujitolea katika hayo matibabu.
I remember now.
Nakumbuka sasa.
Excellent.
Basi vizuri.
Harris, cancel the call.
Basi acha kupiga simu, waambie arudi tena gerezani, yuko tayari kuweza kushirikiana na sisi.
We'll
Haya, soma mkataba, alafu baada ya hapo utie saini. Akasoma ile contract.
You really think you can make me walk again?
Hivi nyinyi mnafikiria mnaweza mkasababisha nitembee tena? Walisema yes, sisi ni madaktari wazuri sana na tunafanya kazi katika kampuni ya kijeshi. Kawaangalia mara mbili mbili, asije akajitoa hapa kando mwisho wake.
With it.
Akasema sawa, haina shida.
Right palm.
Basi akaambia weka mkono wako wa kulia hapo. Akaweka mkono wake wa kulia na ndipo ikasoma. Basi akaambiwa karibu sana katika huu mpangilio wetu katika hii program. Akasema sasa kinachofuata ni nini? Anaambia kinachofuata tunakupeleka kunakohusika fast. Anashangaa anapigwa mshindano wa ajabu na mwisho wa siku anawekwa nailoni usoni.
He is a fighter.
Anasema bwana mpiganaji huyo, kwa hiyo kwani naye makini sana. Jamaa alikaa nyuma yake amemfunika kwelikweli na hiyo plastic. Kawaida hiyo plastic ukifungwa kupumua uwezi, na bila kupumua inaashiria wewe una dedi. Sasa walimzimisha. Baada hapo wanampeleka kumfanyia kile ambacho wao wamekiona. Bwana, filamu yetu inaitwa hivi 200 ama 2099 ama 2099 The Soldier Protocol. Mimi niite DJ Mack, niite J Machine. Leo tupo katika sayansi ya kijeshi, vile ambavyo mataifa yanavyojaribu kupambana ili kuhakikisha wanapata maaskari wazuri. Huyu jamaa anakuja kuamka, sijajua kama ni kesho, kesho yake ama ilikuwa ni usiku huo huo. Anakuja kuamka kama ana maumivu hivi kwenye koromeo, anajaribu kuangalia kwanza ni wapi. Unajua kilichomtokea, anaweza hata akajisahau kwamba alikuja huku, na anaweza akasahau kwamba hapa yuko wapi, na anaweza akakumbuka tukio zima. Sasa siku zote anajitambua miguu yake yeye hawezi akatembea, anajikokota, kwa sababu ni miaka kama 6 hivi tokea imemtokea hili. Anajikokota, anajua kabisa kwamba miguu yake imeshadebweda, ni ngumu sana kuweza kufanya kazi. Ilibidi ajivute kwanza kidogo akakae, sababu aliumia kwenye kiuno, ni miguu peke yake ifanye kazi, lakini kuanzia juu ya kiuno basi kila kitu kinafanya kazi. Kwanza akaangalia mazingira, yuko wapi. Taratibu kumbukumbu zikamjia, akatambua kwamba aliletwa hapa hospitalini. Akapeleka hisia mguuni, akachezesha vidole, vidole vikafanya kazi. Anasema mbona siamini?
Na wakati hivyo vidole vilikuwa havifanyi kazi kabisa, sababu vilishakufa. Miguu ilishakufa yote. Sasa akaamua kukunja na mguu kweli unakunjika. Hajaamini. Sasa akaona ngoja kwanza anyanyuke. Huku anacheka kwa furaha sana kwa sababu alishapotea na alishaweza tena, hawezi kutembea. Sasa anashangaa na kanyaga, kanyanyuka mwenyewe. Kwa sababu ni muda mrefu hajatembea, kwa hiyo anatembea kama mtoto mdogo, balance hana, na miguu ilikuwa bado haijachangamka. Alisema it worked. Imefanya kazi. Huu mradi wana umefanya kazi. Amejitolea na kweli mambo imekaa sawa. Lakini bado anayumba kwa sababu siku nyingi hajatembea, amekuwa kama mtoto mdogo anayejifundisha kutembea. Bana, matapishi anayetoa sio kidogo. Matapishi ni meusi ya ajabu. Matapishi mengi kweli kweli. Sijajua kama ni damu ama nini, labda alijua ni mazingira yeye kufanywa huu upasuaji ama msaada. Kicheki sio kitu cha kawaida, sio ni damu hiyo. Lakini hakujali sana kwa sababu ni mzima. Lakini sasa huyu mgonjwa kwa nini asingelazwa katika kitanda? Hili ni jambo la kujiuliza. Na kwa nini amefungiwa kama sero? Hili ni jambo lingine la kujiuliza. Sababu kama ingekuwa ametibiwa vizuri na akapatiwa msaada mzuri kama vile ambavyo wamekubaliana, huyu asingelala kwenye sakafu ya baridi kama hivi. Hii ni jela hii.
Anyone?
Anyone? Au labda ni kwa sababu ya tahadhari, eh? Wakimweka katika vitu vizuri vizuri anaweza akavunja, labda hii ndio staili yake ya kukaa. Sasa anaanza kupiga kelele. Anyone? Anagonga gonga kuta, kuta zote ni za vyuma. Akasema miguu yangu imefanya kazi bwana. Sasa simnifungulie.
Is anyone there?
Akauliza kama kuna yote upande wa pili. Oh, kapigwa shoti. Kaupiga sana ule mlango, hatimaye ukampiga shoti za ukweli. Eh bwana. Sana kutana msosi bwana, kuamini. Yeye alifakamia, kumbe ilikuwa ni nyama mbichi kabisa. Anakula. Mara ghafla binivu kuna mtu alikuja. Chakula alicholetewa ni vipande vitatu vya nyama mbichi. Anayekuja mzee kama Fato Msoja. Hey, yani ni askari lakini amevaa mavazi ambayo yani kwanza hataki pumzi za hapa ndani azivute. Sasa kamuuliza, wewe ni nani?
I'm Matt.
Mimi naitwa Matthew.
A patient.
Mimi ni mgonjwa. Anajitambulisha kwamba ni mgonjwa yuko hapa. Lakini chata imesimama tu. Alafu imekamata panga sijui rungu. Mungu wangu, rungu mzee. Rungu ya kuchezea mpira wa magongo. Pigwa moja kati moja kati moja nyingine mamangu. Pigwa kavunjwa mkono. Sasa kama mguu wake umefanya kazi, muona mkono jinsi ulivyovunjwa, huyu jamaa yuko mbavu sana. Ana nguvu kumkamata hivi na kumvunja kama kavunja miwa I see. Yaani kagosha miwa mzee, kavunja mkono. Alafu mshikaji huyo anatimka. Sasa wamemtibia mguu, wamemvunja mkono. Eh bana. Baada hapo kama kuna moshi fulani hivi unaingia. Huyu jamaa alilala kwa maumivu makali sana, alipata mpaka usingizi, alizirai. Sasa sijajua hiyo ni oxygen, ni hewa ya nani? Umeona kinachoendelea sasa hapa. Ule mkono mbona ulivunjika, sasa hivi umerudi vizuri na anakuta kama vile njia njia hivi kama za kwenye socket ya simu ama socket ya TV, radio, vitu vinapita pita. Yaani mkono wake umerudi tena umekuwa sawa kabisa. Lakini maumivu aliyopata ilikuwa ni maumivu ya kawaida kama binadamu anavyoumia. Ila mkono wake umekaa sawa. Sasa unaweza ukaanza kujifikiria hii sasa mimi ni mtu ama saibogi, eh? Akala vile vipande vya nyama kwa dakika zake, akaamua kupasua pasua visahani na kutupatupa mpaka na zile chupa. Kwa sababu sasa hawamfungulii mlango. Na akawa anafanya mazoezi yeye mwenyewe. Sasa siku 6 baadaye kuna gari rangi ya blue inapita hapo katikati ya huu msitu.
Karibu Satoshi Telefair.
Hello?
Hello?
I'm Allison Turner.
Naitwa Allison Turner. Dr. Allison Turner, umekuja wakati mwafaka kabisa. Wanakusubiri. Twende kunako lift. Ama aelekee mwenyewe kwenye lift. Basi akasogezwa kwenye lift na hatimaye akaingia na akaelekezwa anaelekea ghorofa namba ngapi. Basi alipoingia lift ilimpeleka mpaka katika losheni ile ambayo anapaswa aende ama loshani, na hatimaye akafika, akakaribishwa, akaambiwa mama, njia ni hii. Anaitwa Dr. Allison Turner, ni daktari, amekuja kule kule. Sasa sijajua na huyu naye anatakiwa kufanya majaribio, lakini leo huyu bwana amekuja hapa akiwa ni mzima anatembea.
Ms. The over.
Sasa walimuita Dr. Allison Turner, lakini akasema ningependa mniniite MS, yani kwamba ni mwanamke asiyekuwa na mume, yani MS.
Rhesus monkeys.
Sasa huyu daktari wanamfahamu, ni mtaalam sana katika masuala ya operesheni, ni mtaalam kwelikweli katika masuala ya viungo, na certificate yake waliona kwamba ni kubwa, na hatimaye wametamani sana kufanya naye kazi. Kwa hiyo wamemwita kwa ajili ya kufanya nao kazi. Ameona hapa kuna wito, akataka kujua wito wa design gani, mbona kama akaletwa sehemu ambako haifahamu vizuri, ila alikuwa ameambiwa kwamba kuna majukumu huko anataka aje kuyafanya.
Vacancy to the military.
Highly
Sasa wakamweleza miaka 7 sasa kampuni yao ya Satoshi inafanya kazi na jeshi. Kwa hiyo wamemwita hapa kwa ajili ya kuweza kushirikiana naye kwa sababu wameuona uwezo wake, uwezo wake ni mkubwa sana na anaweza.
and more.
Opportunity.
Dr. Tana, hapa kuna opportunity ambayo itakufanya kwamba wewe uwe ni mtu tofauti kabisa.
Difference.
Opportunity hii ni kwa ajili ya kufanya majukumu.
With monkey effect.
Alisema mengi sana kuhusiana na majukumu yake ambayo alikuwa anayafanya, lakini haoni kama kuna tija yote hapa, lakini wanamweleza tia saini. Tia saini, kazi yetu hapa ni nzuri, mshahara wake ni mkubwa, usijali. Wanamwangalia jicho baya, lakini leo mtu hajasimamiwa na yoyote kama alivyokuwa amesimamiwa ule kilema. Huyu ni daktari, akatia saini, lakini kabla ya kutia saini kwanza anasoma mkataba. Lakini wakamwambia mama, tunataka mkono wako ili utie saini, sio usome tu. Inaonekana sio kwamba alikuwa amefurahia hili jambo, hajapenda sana, lakini mwisho wa siku walimlazimisha akakubali kutia saini. Na sasa anaelekea katika chumba cha ofisi, akaingia tena kwenye lifti. Sasa alitoka katika zile ofisi za yeye kumsajili kazi, na hatimaye lifti inambeba inampeleka katika kitengo kingine ambacho yeye atafanyia kazi muda wote. Access granted. Access zimemkubali, ameshapewa funguo na funguo ni mkono wake, wameusajili mkono wake kufungua hapa.
Allison Turner.
Naitwa Dr. Allison Turner. Tafadhali naomba ukae, siti yako ni hapo ya kazini.
I'm Dr. Emmett Snyder.
Mimi naitwa Dr. Emmett Snyder. Karibu sana katika hichi kitengo.
Below ground.
Oh, naona mnafanya kazi chini ya ardhi. Anasema ndio.
Swipe in using your ST number.
Basi aswipe hapo ili aweze kurejista namba zake, ili kompyuta imkubali na aanze kuitumia.
The data control stream.
Hiyo ni kwa ajili ya data control.
Thank you.
Anasema asante.
To the ST.
Anasema kila kitu mimi nimeshapata, nimeshafahamu kuhusiana na hizi program zenu. Akauliza kama anafanya operation manual.
This is subject 21. Induction
Huyu hapo unayemuona hapo ni subject 21.
in a cat.
Yaani huyu ni subject wa 21. Sasa yule ambaye tulimcheki mwanzo ni subject wa 20. Na ndio maana mwanzo nikasema subject ni jambo ambalo unalifanyia kazi kama somo fulani. Kwa hiyo huyu bwana anafanyiwa kazi hapa ndio subject.
How's that possible?
Sasa akauliza inakuwaje? Akaambiwa huyu jamaa ana matatizo kidogo na alikuwa hana uwezo wa kutembea. Mwisho wa siku kaweza kutembea. Sasa akauliza aliwahi kufa? Anasema hapana, hajawahi kufa, ni mzima wa afya. Lakini hebu check kwanza alichofanyiwa. Alikuwa hana uwezo wa kutembea kwa sababu alikuwa amevunjika uti wa mgongo. Nimesoma karatasi zako. Impressive. Anamwambia amesoma mafaili ya huyu mama, uwezo wake mkubwa sana wa kidokta na science alikuwa nayo. Kwa hiyo jamaa anamsifu sana, anamwambia kwamba uwezo wako ni mkubwa kupitiliza. Nimeona Karatasi zako wewe si wa mchezo mchezo eh.
Here.
Uko vizuri.
One can't publish.
Is that any different to the real world?
Kwa hiyo wanachokifanya hapa hakiwezi kuchapishwa mahali yoyote ile, yaani kwa maana hakiwezi kuzungumziwa. Kwa hiyo inabidi awe mtu wa siri, asijaribu kusema chochote.
If the bots are already
Lakini huu ni muda wa sisi kuiokoa dunia juu ya kutengeneza vitu kama hivi.
visual
Huyu jamaa kanyanyuka, na nadhani kwamba hii itakuwa ni ile rekodi ya mwanzo. Alikuwa ameongea akasema kama amepiga kelele hivi, ngoja nizidishe sauti.
He's yelling so.
What's he doing?
Anafanya nini huyu?
He's celebrating, Doctor.
Kama vile anasherehekea daktari. Anajifanya kama hajui na kati ameshaona kila kitu. Anasema sidhani ndani ya masaa 48 kama anaweza akasherehekea. Yaani hizo sherehe zake za kusherehekea ndani ya masaa 48 zinakuwa ni tofauti. Sasa bibi kidogo alishangaa. Anamaanisha nini huyu mzee? Masaa 48 ni siku takriban 2. Yaani kwa maana hiyo huyu mtu hataweza kusherehekea anachokisherehekea. Haya, kwa sababu hapa ni katika ofisi, wanatoka kwa ajili ya kuchukua vyakula, wanatoka kwa ajili ya kwenda chooni, na wanaendelea kuwepo katika hii ofisi, akitoka mmoja mmoja anabaki ili kuendelea na majukumu ambayo yapo mezani.
21%. That's astonishing.
Sasa mama alisoma kila kitu kuhusiana na huyu bwana alivyokuwa na mpaka alipewa dawa na hatimaye akaweza kupona. Lakini huyu mdada akasema hii ni astonishing.
Enhancing agent.
For the Future Soldier Initiative.
Kwa hiyo huyu ni future soldiers, ndio?
Organ.
Yaani wanajaribu kumtengeneza askari kwa ajili ya maisha baadaye.
One would
Kwa mfano kama sasa hivi hao maaskari wanaweza kutumika katika nchi ya Ukraine ama
in the travel
Russia ama Urusi. Askari kama huyu anaweza kuwa hata maaskari 100 wa upinzani.
beginning.
Hebu tumsikilize anasemaje.
Spindle control 2.
Oya, speedo control 2. Proceed with a stage 2. Sasa anakuja kuambiwa kwamba huyu bwana tayari stage namba 2 ameshakomaa. Yaani kiufupi mfupa aliovunjwa aje kuvunjwa tena mwingine. Sababu tayari anaonekana kwamba stage ya pili ameshakamilika. Sasa dada anashangaa, huyu mgonjwa anaonekana kupona, anapigwa mikono ya hatari, anapigwa marungu ya hatari. Sababu za kupigwa hajui. Haya, anakuja kazini kama kawaida yake. Leo amechelewa kidogo. Huyu jamaa amekamata dada yake anapuliza machoni, wakati ule mdada ndiye anakuja.
Good afternoon, Doctor.
Habari za mchana, doctor.
Axel 1, proceed with stage.
X1 proceed with stage 4.
Kayla?
Kayla. Sasa huyu anamuita Kayla. Wakati ule yule jamaa ambaye anaongoza kompyuta kule amemuita huyu Axel 1. Axel 1 ni yule jamaa anayekuja na marungu kumtandika. Sasa ameambiwa aje kwa ajili ya phase 4. Phase 4 yani maana yake ni hatua ya 4. Sasa jamaa aliona ni heri arudishwe jela kwa sababu hapa anaonekana kama vile ana mateso makali sana. Maana jamaa kila akija anamvunja. Sasa hivi anamvunja tena ule mguu. Cheki alivyomvunja mguu katikati. Kavunja mfupa kabisa.
Stronger than steel.
Sasa jamaa mfupa wake ulikuwa mgumu kama chuma. Lakini mwisho wa siku ashavunjwa.
Thank you, Axel 1.
Asante sana Axel 1. Umefanya kazi nzuri sana leo. Wanamwonea na huu mfupa ndio unavyoonekana jinsi ulivyovunjika.
This is your first time running a
Najua hii ni mara yako ya kwanza kucontrol na kurunning kitu kama hiki wanaita circuit.
You monitor, Doctor.
Lakini akauliza inakuwaje mbona kama mnavunjisha sheria hapa?
Eat it through the wheel.
Sasa akauliza ni wangapi ambao mmewatoa katika viti mkawafanyia haya?
They didn't tell you, did they?
Hivi hawajakwambia?
After the wheel.
Baada ya kutoka katika hichi kiti, mwisho wa siku anapelekwa kunako maabara kwa ajili ya autopsy, uchunguzi maalum. Sasa akauliza wangapi wamepona na wangapi wamefanyiwa unyama kama huu? Dada anahoji, anaona vitu vigeni kabisa. Amesomea udaktari si kutesa watu na majaribio kama haya. Huyu jamaa anavunjwa tu miguu.
Akivunjwa maumivu ni makali, analia sana. Mwisho wa siku analala usingizi mzito, lakini usingizi wenyewe una masumbuko kama haya. Anawaza jinsi wanavyompa mateso. Wanampa mateso kweli kweli, sio mchezo. Anamwona Kayla amekuja.
Sorry they took me away.
Sema mtoto wangu, samahani, nimekufanya muondoka mbali. Anaona kama anamshika mtoto wake lakini hayupo.
I promise.
Na kweli hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea.
We're gonna get out of here.
Tunaondoka hapa.
Who's
Kayla? Nani Kayla?
His tattoo.
Nimeona tattoo yake imeandikwa Kayla.
Some stripper.
Alisema ni some stripper.
He's just hallucinating.
Yani he's just hallucinating. Yani kama vile ni mtu ambaye anawaza na kuota na vitu ambavyo anavyoviona si vya ukweli. Anaona ni jambo la ukweli linaonekana hapa lakini si la ukweli. Kamwona mtoto wake Kayla. Lakini mwisho wa siku sio ukweli. Kaandika Kayla. Kaandika Kayla mtoto wake. Kwa uchungu sio akavunja sahani.
Get out of here.
Alisema na kweli tunaondoka hapa mtoto wangu. Oh. Amechukua kipande cha sahani. Anajikata, sijajua kama anaandika jina la mtoto wake Kayla. Ameandika K, yani inamaanisha ni Kayla, ni kifupi cha Kayla. Kuna moshi unaingia. Nafikiri kwamba huu moshi ndio unamsababisha anapata usingizi mkali. Akilala, akiamka viungo vyake vinakuwa vyote viko sawa. Kama tunavyoweza kuona ule mguu uliovunjwa. Sasa kama kuna alama pale katika ule mguu wa chini. Na mama alikuwa anajaribu kukagua kweli kweli. Temperature ziko 20 pale. Anasema hii temperature sio nzuri kwa mtu ambaye hajavaa nguo kiasi hiki. Anataka hata aanze kuvaa makoti.
First AU57 serum dose.
Sasa apelekwe na dozi maalum ya 57. Normal reaction ili arudi katika hali yake ya kawaida, apambane na baridi.
Takes the mind from any emotional state.
Sasa huyu bwana inabidi amweke sawa bibie kwamba hata na yeye mwenyewe mwanzo alikuwa hivyo. Hapa kitu anachokifanya ni kwa ajili ya kampuni na wako hapa kwa ajili ya kuusimamia huu mradi ukafanikiwa. Sababu kikubwa hapa wanachokihitaji ni kutengeneza maaskari. Na huyu ndio askari anayetengenezwa kwa ajili ya kuwatengeneza wengine wawe bora. Kwa hiyo huyu ndio mfano aliyejitolea, ndiye anatengenezwa kwa dawa zote, na baada ya hapo aonekane uwezo wake utakuwaje. Sasa anakuja anapulizwa kwanza na dawa maalum. Vipi, anaendelea kusinzia au? Na baada ya hapo jamaa alikuja na rungu, nadhani anataka kumchapa.
Is that all you got?
Sasa akauliza, ndivyo mnavyotaka? Ha? Ndivyo mnavyotaka kunitesa tu? Jamaa anakuja sasa. Jamaa ndio alikuwa anaondoka kumbe. Mshikaji kaona hapana, leo sikuache. Kila siku mnanidunda. Sasa mimi nataka nikuchape ili nipate nafasi ya kuondoka hapa. Wow. Anachezea. Tumeweza kuona anaandika Keira kwenye ukuta.
Dr. Turner, 2 minutes late.
Dr. Turner, you are 2 minutes late. Amechelewa leo siku mbili. Dakika mbili, sio siku mbili. Na hata jana yenyewe alichelewa kweli. Kwa hiyo ni siku mbili amechelewa na leo amechelewa dakika mbili hapa.
Sasa huyu bwana anaona kama vile dawa yake kaeka hapa juu, anataka kujua kwa nini huyu jamaa anatumia dawa, ana matatizo gani?
Disable to lab.
Basi kama kaida yake, binti anakuja katika dawati lake na anaendelea na kazi kumwangalia mgonjwa wake. Anaangalia uwezo wake wa akili, ubongo, jinsi unavyofanya kazi. Sasa akauliza hii autospy ama autospy ni kwa ajili ya nini kwa huyu mgonjwa? Anajaribu kujua mambo yote, anataka kufahamu. Akamwambia sikiza, huyu mgonjwa amejitolea kwa yote ambayo sisi tunayafanya hapa, amejitolea sisi kumfanyia majaribio ya kila kitu.
Incorporate.
Kwa hiyo chochote kile kinachomfika kipo ndani ya makubaliano yetu sisi na yeye kwa kujitolea kwa ajili ya hizi dawa, sababu alikuwa na matatizo ya kutokutembea. Kwa mara nyingine tena, siku ya pili leo, sijajua kama ni level ya ngapi, level ya 5, level ya 6, level ya 7, level ya 10. Mshikaji anakuja na rungu kuta dadeki. Yeah. Anaitwa Axel One. Kuja na rungu leo kumfumua huyu. Aha. Jamaa anasema usinizoe. Kuda dadeki usinizoe. Woo! Axel One kafa.
Axel One's dead.
Axel One is dead.
We just lost the.
We just lost a research assistant. That all. Tumempoteza mtu ambaye alikuwa ni mmoja kati ya researcher wa huu mradi ama huu uchunguzi ambao tunaofanya. Ndio hivyo. Oh! Sasa anataka kusikiliza kile ambacho kinazungumzwa.
He's got Axel One's comms.
Amechukua mawasiliano ya Axel One. Anataka kusikiliza kile ambacho kinasikika na anataka kuzungumza nini kwa hiyo. Kaongeza sauti bibie. Na mwisho wa siku mlango kwa sababu ulikuwa bado hujafungwa, mshikaji anatoka. Da, huyu msela kumbuka kwamba alikuwa ni askari eh? Na alikuwa ni mwanamichezo pia.
So it just.
Yaani alikuwa ni mtaalamu, alikuwa yuko vizuri. Sasa mwisho wa siku anatoka. Sasa bwana ilibidi aripoti kwa wengine kwamba huyu mchunguzi ambao anaendelea kumchunguza hapo, mgonjwa huyu ametoka. Sasa wanafunga milango yote, wanaacha baadhi ya milango apite, na huko mbele wamemwekea maaskari wengi ili asifanikiwe kutoka.
What is this?
Sasa anauliza nini? Na anataka kujua ni akina nani. Da, sijajua kama karudi mle mle ama yupo chumba kingine. Jamaa wamejitayarisha vizuri vya kutosha, wanakuja kumpiga na shoti za maana. Sasa kaona naye msinichezee. Na isitoshe tena, japokuwa na maumivu lakini mwili wake uko vizuri. Huyu dada yake naye pia anawafanya kitu mbaya. Patamu hapo. Kaikoa bomu. Woo, likampasukia hatari. Bibi anaona mpaka anashtuka.
Axel 4. Subject.
Axel 4 subject mpaka sasa hivi inaonekana kwamba ana wenge la hatari baada ya kupigwa. Maaskari wengine wanaingia ndani zaidi ili kuweza kumshughulikia huyu askari anayetengenezwa.
Alisimama, hakuamini kinachotokea ni kwamba mtu huyu ananyanyasika, anapigika hatari.
Is this usual, Doctor?
Maana hii ni kitu cha kawaida, dokta.
Across the room like a rag doll.
Yaani mpaka kupigana na watu wote hawa, mpaka wamuue. Eti kuna ulazima gani kumuua labda? Woo!
Code 41, commence retrieval operation.
I'm not fucking animal. Anajaribu kusema kwamba yeye sio mnyama. Yeye si animal.
I've commenced retrieval now.
Sasa wanamtupia mabomu baada ya kuona mara ya kwanza wamemshindwa. Sasa anapigwa mabomu pande zote. Baada ya kuona wamemshindwa, na yeye anasema sio mnyama. Ni kwa nini wanamfanyia ukatili kama huu? Yeye sio mnyama. Bwana, timu inakuja ya kibabe sana. Sio mchezo mzee. Woo! Wanachukua wenzao ambao ni majeruhi, na ndio maana wamevaa zile maski. Kuna kitu kinamdondoka huyu jamaa. Sijajua kama ni kibwana cha mawasiliano ama nini. Anajitetea mwanaume. Woo!
Axel 4?
Axel 4, Axel 5 wote wanaonekana wameshapoteza maisha.
I'm on here.
Anasema inabidi tuondoke hapa. Emmett.
We just lost two more.
Ase tumeshapoteza watu wawili wengine. Ngoja kwanza niite Dr. Saina. Usiniite Emmett, niite Dr. Saina. Jamaa kashaua takribani kadhaa. Sasa kile kidumwana kilichodondoka amekiona nini? Au kamkamata mmoja alikuwa amebaki naye ndani.
Talkative type.
Ambe wewe ni nani? Unaweza kuzungumza kwa dakika zako? Usizungumze.
Why do you need this to breathe?
Ni kwa nini unahitaji hii ili uheme? Kwa hiyo unahitaji kofia ili uweze kuhema. Ngoja nikurudishie. Kwa hiyo yeye pumzi zake anazozivuta hazitakiwi kabisa kuvuta harufu ama chochote kilichokuwa katika hiki chumba. Sasa anataka kujua ni kwa nini umemfanyia hivi. Nitatoa hii ili upoteze maisha. Hebu sema kwanza tuko wapi?
Where are we?
Where are we? Tuko meno gani?
That would be against protocol.
Anasema iwapo kama akizungumza atapingana na taratibu ambazo zimeweza kuwekwa. Anamuuliza tena tuko wapi? Alisema the wheel. What? Unasema nini? Anajibu kwamba yuko the wheel. Sasa wakaona ni heri wamuue kwa sababu ameanza kuzungumza vitu ambavyo hatakiwi kuvizungumza. Wamemuua ili asiendelee kutoa siri. Hutakiwi kutoa siri yoyote.
Why?
Doctor.
Sasa anauliza binti ni kwa nini kafanyiwa hivi?
I'm surprised.
Alisema sikiliza, nitakushangaza sana.
Given I didn't anticipate an ethical.
Lakini kiufupi ni kwamba hakutakiwi mtu yoyote kutoa siri yoyote ile. Tunafahamu ulikuwa ni mtaalamu sana wa sayansi na hii na ile, na ndio maana tukahitaji uwezo wako tuje kufanyia kazi hapa na utusaidie katika moja na mbili.
How long you been taking it?
Sasa kamuuliza, wewe tokea lini umeanza kufanya hii kazi hapa? Naona anaanza kuogopa. Dada anasema anaanza kuogopa kwa sababu hii kitu ambayo inafanyika hapa mbele ya macho yake sio kitu ya kawaida.
Clean up.
Ameanza kuogopa yani.
Kayla. Mlango umefunguka, namuona kama Kayla anakuja. Sasa hiyo ndio tunasema hallucinating.
Wait.
Subiri. Kayla?
Kayla.
Kayla. Anaona kama kuna mtu lakini hayupo mtu. Na anamfuata huyo Kayla, anatoka nje, mlango ulikuwa wazi. Anamtafuta Kayla lakini anajikuta anazunguka sehemu hiyo hiyo moja, hamna mlango mwingine. Ila anamuona Kayla huyo hapa, mtoto wake. Mtoto akaingia ndani, anamfuata huko huko. Sasa sijajua hichi kitu. Makusudi kabisa wanamzuga, alafu akiingia katika chumba wanafunga mlango. Umeona mlango unafungwa. Yaani kama vile wanamuotesha kitu hivi na anakiona hicho kitu. Baada hapo anaingia katika vyumba hiyo ambako kamwona mtoto wake kaingia, alafu anamfungia humo. Alama za kwenye mkono zinafutika. Alama za kwenye mkono aliumia vibaya mno mpaka na damu zilimtoka, lakini zinafutika.
He's hallucinating.
Anasema bado mtu anaendelea kuota, yani hallucinating. Hallucinating. Anaendelea kuota mtu huyu.
Sorry about before.
Alisema zamani kama mwanzo nilivyokuwa nakuuliza maswali mengi, kwa sababu nilikuwa nimevuka mipaka, yani out of line. Alikuwa amevuka mipaka ya maswali ambayo alikuwa anauliza. Kwa hiyo anasema samahani sana kwa hilo, nilikuwa sijui nini nafanya, lakini sasa ameshaanza kujua. Ina maana yupo katika hivi vyumba kama vinne hapa, anaendelea kurandaranda bila mwenyewe kujua. Sasa ajui njia ya kutokea ni ipi na wale watu wanatokea wapi, anajaribu kutafuta hizo njia hazioni. Ila anajikuta anatoka chumba kimoja anaelekea chumba kingine, anafungiwa, na muda unapofika wale washikaji wanakuja wanamfumua kweli kweli, sio mchezo. Lakini yeye anapambana kweli kweli. Nafikiri ndio wanaendelea kumwandaa ili atakapotoka hapo basi awe askari kweli kweli, na pindi hizi program kama zikifaa, nafikiri zitatumika kwa ajili ya maaskari wengine. Bado anaendelea kuota, hallucinating. Mama anaendelea kufanya jibu wake kuhakikisha kwamba anamweka sawa mgonjwa wake. Jamaa anasema ngoja kwanza nitoke niende nikachukue dawa. Anaenda kuchukua dawa hospitalini. Katika mjengo huu kuna maabara, kuna hospitali, kwa sababu naye pia ni hospitali. Kwa hiyo anafikiri anaelekea pharmacy kwa ajili ya kuchukua dawa. Ameamka sasa. Hakuna kulala muda mrefu. Kudadadeki. Sasa akajua kwamba kuchomoka hapa inakuwa ni ngumu. Sasa apige hesabu achomoke vipi. Sasa aliona labda njia hii anaweza kapenya, lakini njia ni ndogo sana. Amekuwa msosi na kufunga hapo hapo mlango. Njia ndogo alafu mlango umefunga faster. Bibi anamwonea huruma sana huyu jamaa. Kamera zote anajaribu kuangalia kama kuna milango ambayo kuna mtu anapita. Bado ramani haijajua vizuri. Sasa anaingia kwenye kompyuta ya yule jamaa, anaandika Kayla. Ana search. Oh, document hajapata hata moja. Anataka kujua huyo Kayla ni nani wake, yuko wapi, kwa sababu anasikia tu anamuita Kayla. Sasa anamtafuta Kayla na majibu anayokuja ni hayo hapo. Kayla Matthew. Anajaribu kuangalia kumbukumbu za Kayla. Oh, jamaa anakuja huyo. Sasa inabidi atoe katika ukurasa ule mshikaji, afu akarudi kwake, akazuga kama sio yeye. Akatoa zile kamera zote ili asionekane, akarudisha sauti. Jamaa ndo ametoka pharmacy, amemletea na kuibwana. Si msosi huo. Mayai, anakula mayai mabichi. Sio mabichi ya kuchemsha. Sasa bibi anataka kumjua Kayla ambaye yeye huyu bwana anamuona Kayla wake, lakini wao hawamuoni. Sasa anataka kumjua huyu Kayla sura yake ikoje. Yes, jamaa iko vizuri. Cheche. Woohoo!
I think we're ready to move on. We enhance subject 2-1 and bring a subject from another. Time to proceed with phase 6.
Relocating subject
Aya, sasa wamepata kusema sasa hivi wapo kwenye level 6 na spinal za huyu mtu zinaonekana ziko vizuri sana.
spare trans.
Nikisema spinal Na maanisha uti wa mgongo. Haya, sasa anatakiwa kupelekwa eneo lingine na mpaka mlango ukafunguliwa. Umefunguliwa kwamba apelekwe eneo lingine na kupelekwa anajipeleka mwenyewe. Yeye anatafuta jinsi ya kutoroka na, lakini mwisho wa siku ni kwamba hizo njia wanazomfungulia ni njia za kwenda kukutana na wazee wa kazi. Ni njia za kwenda kupambana. Oho, kaingia huku mlango unafungwa na mara anakuja mtu, alafu akimcheki mbona kama ana dalili kwamba huyu ni dem.
Who are you supposed to be?
Sasa akamuuliza utakuwa nani wewe? Sasa mwanzo alikuwa anakuja na mapanga si marungu, lakini sasa anakuja na mapanga ya kininja. Jamaa akasema basi hamna shida. Poa. Ngoja mimi nipambane tu. Hamna noma, si mmetaka, si mnalianzisha, basi na mimi nalimaliza.
Elevated heart rate. BP stabilizing.
There's a reduction in synthetic adrenaline.
Chapa mikono na bibia na mlamba.
It's lowering his heart rate.
Naam. Sio mchezo. Wuku. Bwana ninja kamfanyia kweli. Yee. Ninja kamchapa kweli kweli. Cheki ameshindilia shindilia, sio mchezo. Jamaa leo kakutana na kitu. Leo kakutana na mashine. Alafu huyo anaenda. Akudadeki jamaa kanyanyuka kapata nguvu. Yee. Bwana hao ndio maskari ambao wanaandaliwa. Au mwanamke sidhani kama ataachwa sasa.
Regeneration complete.
Regeneration complete. Cheki anavyofungua. Yaani anakuwa kama vile regeneration. Yaani ni kizazi ambacho hakijawahi kuwepo duniani na ndio kimetengenezwa. Kinakuja kikiwa kina uwezo wa ajabu sana.
Subject continues to surprise.
Anasema subject continued to supplies.
Quite a specimen.
Surprise. Yaani huyu wanayemtengeneza hapa anaendelea kuonyesha miujiza. Anaendelea kuonyesha mastaajabu yani. Sasa kumbe hivi vyumba bwana vina uwezo wa kubonyea kwa chini. Yaani mbingu ile ama kidari ile inashuka chini mzee. Inaweza ikawageuza chapati. Dari inashuka chini. Woo! Ni hatari sana. Bibi anaendelea kuangalia vitu vinavyoendelea hapa si vya kawaida. Mauaji yanaweza katokea hapa sekunde tu. Kwa nini daktari?
To heighten adrenaline and end the
Hii tunasema ni adrenal and end of. Bwana, ile dari inazidi kushuka. Sasa bibi mpaka anashindwa kuitumia vizuri hiyo dari. Anagonga juu. Mlango unafunguka, anaweza akatoka fast, la sivyo ni shida. Ceiling inazidi kushuka, akaona ngoja kwanza mchomoe. Asije akageuzwa chapati.
Kamchomoa nje, kamwonea huruma. Amemtoboa na panga, hakutaka kumua moja kwa moja, na ndio maana hata amemtoa, hakutaka kumwacha ndani. Anamwonea huruma. Lakini kazidiwa. Mapigo ya moyo yanasikika kwa mbali sana. Akachoma kofia element, akaja gundua ni mtoto wa kike mmoja mzuri sana. Sasa anauliza, nini tena? Mbona mtoto wa kike tena I say? Mwanzo alikuwa kama anakisia, lakini kumbe ni kweli ni mtoto wa kike. Hii ilimshtua kidogo.
It's interesting. Most subjects display no emotive connections after day 8. 2-1 continue.
Mambo bado ni mazito. Sasa anakuja kuona kale ka headphone.
We've taken him as far as he can go physically.
Sasa anaanza kusikia kile ambacho kinazungumzwa. Sasa na ameshaona mdada kwamba kuna kitu nafikiri amevaa huyu.
What's in the next room?
Nini kinachofuata? Chumba kinachofuata.
Next room.
Chumba kinachofuata?
It's been kept empty since prior use.
Ni chumba tu ambacho mara nyingi tunakitumia tu kwa ziada. Sasa binti anamuuliza maswali haya ili jamaa asikie. Kiufupi anamsaidia ili ajue chumba kinachofuata ni nini, kwa sababu kaona huyu bwana ameweka headphone masikioni, kwa hiyo kitakachozungumzwa yeye anakisikia, kwa hiyo anampa signal kidesign. Anaonekana huyo anatembea. Huu mlango hapa umefunguliwa na ndani kuna chakula. Anaonekana kuingia humo katika hicho chumba.
You know.
Unajua una bahati sana bibi.
Yes.
Bahati ya nini?
Full.
Ndio, una bahati. Yaani ni mara yako ya kwanza lakini uko full revolution. Yaani uko vizuri sana. Ajabu.
You did it on your first time.
Anasikia kila kitu kinachozungumzwa. Sasa kichumba ndicho alichotokea mwanzo na hata aliandika K hapo. Kwa hiyo sasa anakuja kuishtuka kwamba anazunguka tu kumbe. Wow.
No! No!
Yeye alijua anaingia katika vyumba tofauti tofauti na anaweza akatokea nje kabisa, lakini kumbe anakuja kugundua anazunguka na kurudi katika vyumba vile vile. Alilia sana. Kwa hiyo swala la kutoka hapa sio swala la leo kesho wala keshokutwa, sio swala dogo.
Spindle control 2. Subject.
Spinal control 2, subject 21, saketi yake ama mzunguko wake umekamilika.
Proceed with autopsy.
Kwa hiyo proceed autopsy. Kwa hiyo sasa taratibu ziendelee nyingine za kwenda kumpima pima yani.
Understand, I
Bado sijaelewa. Nilijua Mills kwamba kashakamilika moja kwa moja, yani kwenda kupimwa. Nilijua kwamba huyu atafanyiwa special attributes.
Data now.
Anasema huko juu ndipo kwenye mavuno ya dara kila kitu. Kwa hiyo anapaswa kupelekwa huko juu kwenye dara.
Yeah.
Ama kwenye dero.
Go around again, did you?
Hapa kuna upepo mkali sana unatoka sijui unaingia.
Doctor, you're draining the room of oxygen.
Protocol.
Dokta, naona kama vile oxygen inaisha hapo. Na huyu mtu anaweza akazimia.
Especially when it comes to sectioning the cerebrum.
Just to be clear,
Naona kitu kimetulia.
the subjects have no idea about this.
Doctor,
Lakini subject inaonekana kwamba hajui juu ya hili. Hajui kitu juu ya hili. Kile kilibwana kimemtoka sikioni. Kwa hiyo hawezi kusikia chochote kinachozungumzwa upande wa pili. Na anamsoma huyu mgonjwa kwa sababu mwanzo alikuwa anamsaidia kujua kinachoendelea. Bibi inaonekana kwamba haafiki kile ambacho kinatokea hapa, na ndio maana anajaribu kumsaidia kimtindo huyu mgonjwa.
You know there's a financial bonus for a completed circuit.
Unajua nini? Unaweza ukapata bonus ya ziada pindi huu mzunguko utakapoweza kukamilika. Kwa hiyo tukamilishe huu mzunguko, acha vitu vingine kuzungumza usivyovielewa.
It helps.
Akaambia hii inasaidia.
Like these.
Inasaidia katika muda kama huu.
Body.
Sawa? Hiki kitu kinaweza kikafanya disconnections.
How do you think we cope, Doctor?
Sasa unafikiri tutawezaje hapa kufanya mageuzi? Hatutaweza kufanya mageuzi yote kama hata tunachukia hiki ambacho tunakiona. Kwa hiyo piga dawa hapo uepukane na kila kitu. Mama hataki. Yaani asiwe na hasira, asichungulie mambo mengine, jamaa anajipiga hizi dawa kwa sababu vitu vingine vikitokea anapunguza hasira kwa hiyo kitu hapo.
How we knew he was back in Spoke 1.
Anamweleza hiyo kitu ni nzito sana iwapo kama hautokubaliana nacho. Mama akaongeza sauti kidogo ili kutaka kujua.
You made a promise.
You made a promise. Kamzidishia sauti yule asikie kwa sababu aliona kabisa kile kidubwana chake kimedondoka.
Doc,
Amba lakini nyie mlitengeneza ahadi. Sasa kamuuliza ahadi gani ambayo tumekugea?
It's not over.
Lakini alimwambia it is not over. Anampa ujumbe huyu bwana.
He's alive.
it's a blip, that's all.
He must have learned to control his xenomartial node. His heart is still beating.
He's lowered his heart rate. That's impossible. No previous subjects were ever capable of that. Changes nothing.
What do you mean? It changes everything.
We follow protocol.
Fuck protocol.
Anaendelea kusema na anaendelea kutoa maneno yatakayoweza kumjengea huyu bwana ujasiri wa kunyanyuka na ajue huu sio mwisho. Ni kama mwanzo tu, anyanyuke na aendelee kupambana. Tena pambane kweli kweli, sio mchezo.
They spoke one. Immediately.
Yes, ma'am. Immediately. 100% oxygenate now. Flooding, ma'am. Doctor, immediately. 100%
Haya, sasa wakati ule mambo yanaendelea na wanapokea oda ama kazi kutoka kwa kiongozi wao. Mshikaji anaamka sasa. Kuna kitu ameambiwa wafanye. Sasa mshikaji anaamka.
Dr. Turner?
Dr. Turner?
Dr. Turner.
Dr. Turner.
One moment, please.
Dakika moja kidogo.
Yes, ma'am.
Ndio mama.
Right on track, Dr. Turner.
You are right on track, doctor. Akaambiwa kwamba uko sawa, unaendelea vizuri, hamna shida, tumekuona unaendelea kufanya kazi yako vizuri.
Amen, Doctor.
Basi hakuna shaka. Basi naye anasema hamna tatizo.
Head of the entire project.
Lakini nikwambie kitu, yeye ndio kiongozi wa mradi mzima. Ukimkorofisha mama ni shida. Ongea naye vizuri. Usije ukamkorofisha huyo mama.
Iris, search Kayla.
Iris, hebu msachi nani? Sasa anaomba umtambo umsachi Kayla Mills, mtoto huyu bwana. Anaomba mtambo umsachi huyo mtoto ili ajulikane yuko wapi.
Toxin-induced immobilization. Starting blood analysis.
Oh. Sleeping Beauty awakens.
Naona umelala sasa umeamka. Oh, Sleep Beauty Awaken. Anaamshwa kutoka katika usingizi mzito.
Subject.
Sasa sijaelewa hapa kama anaota ama amesinzia na akaletwa hapa kwa ajili ya kuweza kurekebishwa kitu.
Ocular tracking evidence.
Oh, kila tracking evidence naona iko sawa. You have done, kila kitu kimekaa vizuri. Typically kila kitu kimekaa vizuri. Special case kila kitu kimekaa vyema.
You made us very proud, Mr. Mills.
Na utatufanya tujivunie sana kuwa na wewe, na utatufanya tusifike mno.
And help dull the pain.
Tusifike.
Might
Yani wawe na sifa kubwa mno.
for precipitating mass inductions.
My only concern is subject 21 not yielding enough Utah material.
Fortunately, he is not the last of his genetic line. Mr. Mills has an offspring, a daughter. So,
Basi akiwa anaendelea kufanyiwa hayo, anajilazimisha kunyanyuka ili achomoke kutoka katika hiki chumba. Analazimisha achomoke.
Don't give up.
Don't give up. Da, mpenzi wake anajaribu kumwambia asije akavunjika moyo, anyanyuke na apambane, asihofu.
Matt.
But Matt, nyanyuka.
Can you hear me?
Matt, can you hear me?
Toxic chemical.
Matt, unanisikia?
Officially
Akiwa katika limbi la usingizi, akiwa katika moja kati ya maabara hapa,
your fight.
mawazo yake yanaendelea kumweleza kwamba anyanyuke na apambane. Sasa yule mdada akaona ngoja kwanza mtoe huyu jamaa. Oh, kamnasa. Analeka huyu jamaa na huyu jamaa, lakini huyu jamaa anahisi kwamba wote ni wale wale. Cheki alivyomnasa. Na huenda akili zake haziko vizuri, kamtupilia kule. No shit. Asichomoe hivyo vitu bila utaratibu inakuwa ni tatizo, wanaweza wakaja huko. Kuna utaratibu ambao mama alikuwa anataka kufanya ili sije kandulike kwamba yeye anaondoka. Jamaa anakuja hapo.
Turner.
Dr. Turner.
Here.
Kila kitu kiko sawa hapa? Maana wameona kuna signal ambazo sio sawa.
Under control.
Alisema kila kitu nimekiweka sawa.
Tracked.
Sasa mbona huyu jamaa akanyanyuka hapa, inakuwaje?
Well, don't just stand there, subdue the subject.
Alisema kuna kitu nataka nikifanye juu ya huyu mgonjwa. Akudadadeki. Amekuja kumchomoa huyu mgonjwa, alafu anawadanganya. Hehe. Patamu. Kumekucha. Hatari wanaume.
Who are you?
We ni nani?
Allison Turner.
Naitwa Allison Turner.
Doctor.
Naitwa Dr. Allison Turner. Jamaa bado nguvu za kutosha hana.
Helping me.
Sasa akasema kwa nini unanisaidia?
I know that you're wrongly in prison.
Alisema anajua kwamba umeingia kule jela kimakosa na nimeona kwamba umeonewa sana, na kwa nini wamekuchukua wamekuleta katika huu mradi bila ya idhini yako, na wamekudanganya kwa ajili ya kukutibia na wakuacha uende, lakini mwisho wa siku unakuwa ni mtono wao wa majaribio.
And I know.
Your voice.
Your voice. Mbona kama sauti yako ilikuwa inanielekeza kule kwenye simu? Sauti yako ilikuwa inanielekeza kwenye headphone. Alisema ni mimi nilikuwa katika chumba cha control, nikawa nakusaidia kidesign uchomoke.
You mean you tortured me?
Inamaanisha kwamba wewe ulikuwa unanitesa. Kudadeki, wewe ulikuwa unanitesa wewe.
Why should I trust you now?
Sasa nitakuamini vipi? Nitakuamini vipi sasa? Na wakati ulikuwa chumba cha control mara uko hapa. Na wewe ndio ulikuwa ni miongoni mwa walioweza kunitesa.
But your daughter, she's safe.
Alisema nataka nihakikishe kwamba mtoto wako anakuwa katika hali ya mazingira salama. Mimi kukusaidia ni kwamba nimejisikia vibaya sana juu ya mtoto wako.
Got a surveillance drone on her. You'll never make it.
Huwezi kutoka.
Open the fucking door.
Fungua mlango kudadeki zako wewe.
We're way underground.
Alisema tuko chini kabisa ardhi. Ni ngumu sana kutoka. Sasa huyu jamaa anakuja anaweka sawa namba zake ili kuweza kufungua mtandao aone mambo inakuwaje. Hakujua kwamba ule jamaa ameshachomoka kule. Yaani angalia processes zinakwenda vizuri, lakini kumbe mtoto wa kike tayari kashachomoka na ule mtu. Alafu sasa kule kategesha tegesha kama vile bado yupo huyu bwana.
Excuse me.
Samani, mbona kama huyu jamaa si huyu?
Personnel should have a double ComSec escort.
Everything's fine, officer.
Anajaribu kusema kwamba kila kitu kiko sawa. Anajifanya kama vile huyu jamaa ni nani mmoja kati ya walinzi. Na huyu jamaa anasema kwamba hapa tunatakiwa sisi tufanye ulinzi mara mbili. Sasa huyu jamaa unaenda naye wapi? Alafu huyu wa pants, mbona kama nguo zako imekuvuka imepanda juu kidogo?
Gosh, did they?
Sasa nimeanza kuona wasiwasi wewe sio. Hapo wana taratibu za nguo zao kugusa viatu, lakini nguo yake mbona kama imenyanyuka juu. Anamuuliza wewe ni nani? Huu dada deki. Wamekuwa na wasiwasi na nguo yake imepanda juu kidogo. Na sare kama hizo hawana. Inatakiwa ishuke mpaka chini kwenye viatu. Inakuwaje unavaa modo? Code Red! Anataka kuita ulinzi, wafunge milango na kila kitu.
We need to
Hamna kitu. Na mfungaji milango ni ule bwana kule Kazugwa, hajui chochote, amewekewa vitu huyo hapo. Amewekewa vitu, anajua kwamba vitu vinakwenda sawa. Kumbe vitu haviendi sawa mzee.
Spin to Lab 3.
Watu washachomoka. Sasa anataka kujua maabara namba 2, namba 3 mambo yanaendaje? Mbona mtu kalala tu sioni kama daktari ameingia humo ndani? Hajui chochote. Kaekewa picha ambayo inaendelea kuzunguka hapo hapo. Kagandishiwa. Oh, alamu zinagonga nini?
Helping me.
Sasa nakuuliza tena, ni kwa nini unaamua kunisaidia?
realize what I signed up for.
Anasema nilikuwa sijajua na saini nafanya kazi gani. Yaani kiufupi ni kwamba mama amekuja kufanya kazi ambayo sio tofauti na vile ambavyo alikuwa ametaraji kusaini kazi, kumbe kazi yenyewe ilikuwa ni kazi mbaya. Mbona mbaya hiyo sasa?
Has Subject 21 been transferred?
Negative.
Kwani amehamishwa? Mbona kama vile sielewi. Chupa cha control vipi?
This is
Mbona kama vile nimegandishiwa picha hapa? Mbona sielewi? Kila kompyuta akiuliza kompyuta namjibu vitu tofauti. Sasa ndio maana hata elewi. Ulinzi kama wote. Jamaa anamwambia subiri kwanza. Sasa anaamua kuingia kwenye kompyuta bibi. Anaingia katika kompyuta mtoto wa kike. Mwenzake huku ndo anaendelea kutoroka, yeye hajui chochote. King'ora kikalia na sasa maaskari wanakuja kama wote. Patamu hapo.
Iris, locate Dr.
Iris, hebu mloketi Dr.
Turner.
Tang. Wamtafute Dr. Tan. Anazungumza na kompyuta.
did you
Atafutwe Dr. Tan haraka sana. Wanaamua kutumia zile ngazi za dharura.
survive?
Hawataki kupita ngazi za kawaida kwa sababu tayari kule mambo yameshakuwa sio.
And in English?
Kind of like what doesn't kill you makes you stronger.
Dr. Turner,
Dr. Tana located hii hapa. Iris kamuonyesha Dr. Tana yuko wapi. Kudadadeki. Dr. Tana anaonekana yuko mahali. Na ndipo anatuma vikosi vingi zaidi sasa. Kama wengine walikuwa wafahamu chochote, wanapewa taarifa Dr. Tana yuko wapi. Maone? Na jamaa ilibidi atoke pale ofisini baada ya kuona mambo yameshakuwa si mambo. Wewe ndio kumeshakucha sasa. Acha nikuache mwanzo mwisho ushuhudie vitu vya ukweli kabisa. Hapa wanaita The Wheel ama unaweza ukaita The Soldier Protocol.
We gotta go back down.
Bana, sasa sisi tunarudi chini. Ni bora warudi chini kwa sababu kujua kuendeki. Ndio walikuwa wanataka kutoka huko chini wapande juu. Lakini ndio kuendeki sasa. Wanakamata kamba. Hawa jamaa wanaangalia hao wanaenda wapi? Wenzao wanashuka chini na inabidi wao pia washuke.
Come on.
Dr. Turner.
Dr. Turner.
Stealing the subject.
Yaani wewe bado upo na huyu kiumbe.
What?
Ni kwa nini uko na subject?
Step away from the research.
Hebu kaa mbali kwanza na huyo research wetu material.
Search material.
Anamuita research material.
It's not a person.
Anasema huyu ni mtu, sio research material. Na huyo jamaa akasema is not a person, huyo sio mtu.
Maybe you didn't read the fine print.
Huyo ni research material, kudadeki, kaa mbali na yeye.
Did you, Allison?
Unajua nimekuchagua wewe kwa sababu wewe unaweza kutufaa hapa. Lakini mwisho wa siku unatugeuka.
Science.
Unafikiri nikufanye nini sasa?
Their greatest.
Sasa nikufyekele mbali tu.
Kayla is
Alisema nimeshamfahamu Kayla ni nani.
My daughter.
My daughter. Ni binti yangu. Wewe ulimdanganya wewe.
you.
Uliwadanganya hawa kwamba hana mtu.
Identify.
Na siku zote hatuwezi kumfanyia mtu ambaye anaweza akawa na familia.
You need.
Huyu jamaa ana familia, kwa hiyo hatuwezi kumfanyia kitu mbaya. Kwa sababu kuna mtu anamtegemea.
What?
Kuna insurance yote ambayo tumempa huyo? Hakuna. Ndio sababu ambayo mimi nimeamua kumsaidia.
They arranged his paralysis, allowing us to test NB2.
Tafadhali naomba niondoke naye, nimpeleke katika maabara ili niweze kumpatia dawa 2 na 3. La sivyo atakuja kuwa kilema tena huyu.
They didn't lie to me.
Hawajanidanganya.
Identified him.
Mimi huyu jamaa namfahamu vizuri.
I select all the
Mimi mwenyewe nimemchagua huyu na mimi ndiye ninayechagua watu ambao wanaleta hapa kwa ajili ya kupima.
specimens.
Yes. Huyu sasa tunamtaka kwa sababu ni kwamba ni specimen. Kwa dakika zake kawai wa faster. Japokuwa amepigwa shoti la kamnasa. Japokuwa amepigwa shoti kwa sababu jamaa alikuwa na bunduki ya shoti, lakini kanaswa mzee.
You didn't make me into anything.
Aya, kwa dakika zako umenifanya nisiwe chochote, si ndio?
You're an experiment.
Sasa acha nikutua ngina nikumalizie mbali. Lakini akamwambia wewe ni majaribio yetu. Avunjwa shingo huko. Majaribio ndo nini? Oh, bibie kumbe kapigwa. Ile kitu imempata bibie huko. Mshikaji kumbe alikwepa. Maskini ya Mungu, binti anakufa.
Allison.
Da, ana maumivu makali sana. Tayari ameshapigwa. Nenda. Wewe nenda bana. Anajaribu kumwomba huyu mwana aende. Ndio kumeshakucha sasa, kumenoga. Hatari sana. Ajiji.
Sasa kwa nini umeamua kuniokoa?
I thought my blood would heal you.
Naona kama vile damu yangu inaweza ikakuokoa.
Killed me.
Yaani ungetakiwa hata uniue.
It worked, didn't it?
Lakini it worked, eh? Si imekusaidia? Damu ya huyu bwana imemsaidia bibi, kidonda kimefunga. Maana alikigusagusa kile kidonda.
It's got to be you.
Alisema ina maana mimi nitakuwa wewe.
Induction.
Lakini nadhani itakuwa ni kitu ambacho ni kizuri, sio mbaya. Nitakuwa niko vizuri sasa.
They've spent years, millions of dollars trying to find the right phenotype. It's you.
Mama alishukuru akasema sio mbaya kama nikiwa nafanania na wewe. Sio mbaya. Sasa kilichobaki ni kuondoka. Sasa hako mapokezi.
Dr. Turner, Mr. Mills.
Dr. Turner, Mr. Mills. Asanteni, tutaweza kuwaona tena. Lakini hawa watu wanatarajia kwamba iko siku mtarudi hapa.
Come on, Matt.
Tuondoke, anatuchanganya tu huyu.
Forget about them.
Tena tuwasahau kabisa. Forget about them. Tuondoke. Kwa nini unasema iko siku tutarudi tena? Ina maana unanipeleka wapi wewe?
Questions will be answered if you'll proceed into the elevator. Do you require assistance, Mr. Mills?
No.
Matt.
Matt anakuchanganya huyu.
If they already have her.
They don't.
Hawataweza kukufanyia kitu kingine kama tukiondoka hapa.
Institution.
Najua hali unaipitia hapa. Tufanye mpango tuondoke. Niamini.
All of your questions will be answered, Mr. Mills.
Alimwambia majibu yako yote yatajibiwa. Kwa hiyo wewe tufanye mpango tu wa kubaki hapa, usiondoke mahali yote. Anamweleza asiondoke. Akiondoka majibu atayakosa. Lakini akagairi kama kuondoka. Mbona kama vile anamkonyeza huyu?
Subject to be not.
Na anakonyeza wote. Ina maana basi alikuwa ameagizana na hawa nini? Kwamba acha akifanya hiki alichokuwa anakifanya aende nao.
Team has already been dispatched to the girl's location.
Sasa inabidi wamtafute msichana wapi anapokwenda na kile kitakachoendelea ni nini juu yao. Ina maana walikuwa na uwezo labda kuwafuatilia na wanase pale pale, lakini imekuwa ngumu, akaamua kwanza waondoke, na huenda huu mpango wote upo katika hizo program zao. Bwana, kitu nguvu hii hapa, tujui kitakachoweza kutokea tena. Je, watanaswa? Je, mpango wa kumtoa huyu bwana na yule mtoto wa kike alikuwa anashiriki katika hili?
Welcome to
Bwana, sasa analetwa mtu mwingine atakayeweza kusaidiana hapa ili mradi uendelee.
you.
Wanaendelea na mambo mengine.
Shall we begin, Doctor?
Kuna mtu mwingine amedondoka hapo na tayari wanamfanyia matibabu kama vile ambavyo waliweza kumfanyia namba 21.
Active.
Kwa hiyo huyu anaitwa namba 22. Bwana, na ni mbabe kweli kweli, sijajua kitu gani kitakachoweza kuendelea. Alafu mtu mwenyewe ni yule daktari mwenyewe. Ndio ikageuzwa kwa sababu kakosa jinsi ya kuweza kuwashughulikia wale, kwa hiyo anashughulikiwa yeye. Amini alipoweza kuona yote mpaka akachanganyikiwa. Ina maana na yeye pia amekuwa ni subject.
Put me in the now.
Balaa.
I came, I'm ready to do it, I can't be afraid now. Put me on the stage now. I'm ready to rage now. I feel like an animal stuck in a cage.